Kipa namba 1 Ensam Boy.
Ah, bwana.
Mwamba kabisa Manula.
Ah.
Umri mdogo kijana Ensam Boy wa Kitanzania ni wa kwetu.
Eh.
Ni nani mwenye kipa mzuri hapa mbele ni hapa hapa? Tafutie kipa timu gani hapa?
Ah.
Timu gani?
Ah, wapa hapo ndani.
Wapi timu gani? Iko wapi timu?
Eh?
Iko wapi timu?
Ah, basi basi basi. Naona kama waioni. Eh?
Hakuna.
Bwana.
Ndio timu ambayo ndio timu yenye beki mtimu kavu
Ah?
namba 3.
Ah ah.
Unamjua nani?
Bana we.
Ha?
Basi mnatamba Hussein.
Mohamed. Hatari.
Eh?
Balaa ndio timu ina beki namba 2 mzawa.
Ah ah.
Mimi na watu wewe.
Ah.
Ndio timu ina kiungo punda mzawa.
Ah ah.
Unamjua nani?
Mzamia.
Una akili wewe.
Eh bwana, tukazie hapo hapo Isa kwanza.
Hujafeli wewe.
Tukazie hapo hapo kwanza. Unaona matumaini ya Simba kwenda labda kufanya vizuri zaidi tofauti?
Matumaini ya nini? Sisi tukachukua ndoo ile.
Ah, mko tayari?
Wewe uko wapi tena?
Ah bwana.
Hadi ng'ombe njaa, mimi nachukua ndoo ile.
Wewe.
Mapema tu.
Isa?
Mdomo wako ndio neema zako.
Ah.
Na mdomo unaumba. Mimi nachukua ndoo ile.
Ah.
Mwana Simba yoyote kasemu yoyote sema nachukua ndoo. Na Chama apewe ulinzi.
Klabu bingwa.
Hamna gani bana?
Kwa hiyo Simba bingwa CAF Champions League.
Na uraia juu. Tayari bado kutangazwa tu.
Ah.
Tayari.
Wewe Isa.
Nazuka na nani mimi? Nani anazuia? Nani anazuia mimi sasa?
Maneno haya. Ah.
Anazuia nani?
Wanasema kuna Mamelodi huko mbele.
Simba hata babu kwao pale pale mama Lodi ulimi ulikuwa huu. Pia pira mwingi.
Ah. Bwana.
Fitina nyingi.
Mm.
Tumeingia pale tiketi hamna, sijui tusingie uwanjani sio nini.
Mm.
Lakini sisi hatuna shida.
Mm.
Hatuna shida. Kwa sisi wana Simba ni watu ambao wa mifano, kuanzia msemaji wetu Ahmed Ally, viongozi wetu, mambo yetu, rangi za jezi zetu.
Mm. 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 Ah.
Simba jezi zao nyingi bana, sio jezi unatoa jezi 20 mjini hazionekani.
Ah.
Simba jezi ametoa jezi 20 mjini hazionekani.
Ah. Wewe bwana.
Simba na jezi bro.
Nyie mnazo za kutosha.
Mimi na rangi zote kaka.
Nyingi.
Na rangi zote nimenunua.
Ah?
Jezi Simba ni rangi zote nimenunua.
Walitamani kuweka hii, waliweka hii, waliweka hiyo vipi?
Wameweka Hii unawekewa, unawekewa na wakubwa.
Ah, bwana kwani ah.
Sasa hiyo ukiona una nyota afu unaambiwa store anatoa bibi na bwana.
Mm?
Unawekewa na wakubwa.
Choo kwanza.
Una
Bwana Isa, tukazie hapa hivi. Tumalizie na hii. Kesho watani zenu wanakuja kucheza hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaombea matokeo gani?
Mtu akishafeli tayari kafeli. Sasa unaombea nini?
Ah.
Mtu akifeli sana anaulizwa utaenda fundi makanika au seremala?
Ah.
Sio hivyo. Jamani, ukifeli la saba unaulizwaje?
Fair.
Ukifeli la saba unaulizwaje? Mama, sasa ndugu yangu, unaenda makanika au seremala? Lakini ukiwa ni klabu bingwa unaulizwa tununue begi la rangi gani? Leusi au la brown?
Mambo ya uzalendo hamna hapo.
Dadi, lete la brown.
Isa, mambo ya uzalendo hapo hamna.
Sasa uzalendo nini hapo? Adui?
Unamwambia njaa.
Sasa kuna adui.
Kwa hiyo mtani ni adui yako, Yanga ni adui yako.
Adui? Sasa kuna dua gani hapo?
Ah. Wanasema mambo ya uzalendo hamna.
Uzalendo upi kaka? Uzalendo upi? Raha yoyote, kitu kinoge, kifurahi, hata kwenye nyumba.
Mm. Mm.
Mke awe si upande fulani, wewe uwe mnyama.
Ah.
Hey, ndio kwa tamu hapo.
Bwana we.
Sasa namna gani?
Lakini Isa, mechi yao iliyopita.
Au si picha ya Simba ambayo ikishinda klabu bingwa.
Mm. Mm. Mm.
Na no doubt.
Mm.
Na sisi kama wana Simba tumefurahi sana sababu leo player wetu wamepambana sana.
Mm.
Player wamepambana, wamejitoa, na hakuna kitu kigumu kama kuwafunga Waganda ambao kimpira wametuzidi, unawafunga kwao na hapa.
Mm.
Bro.
Ah.
Uganda unapiga kwao na hapa.
Mm.
Ndio maana Uganda umekuja umeishia Arusha, umechukua basi.
Ah.
Waliyajua haya.
Ah.
Kwamba tunaenda kucheza na Simba.
We.
Na Simba ni timu kubwa, lazima apasuke.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa kama apasuka. Tunashukia Arusha, tunachukua basi.
Mm. Ah. Ah.
Tukamwambia sisi tunawajua, tumewafunga kwenu na hapa wapi?
Ah.
Kibabe. Lakini cha ajabu zaidi ni player Chama.
Mm. Mm.
Mambo Chama aliyofanya ni maajabu ya dunia.
Bwana. Ah. Ah.
Kama ingewezekana, rais wangu Samia ananisikiliza, tumpe Chama ulinzi, tumpe ulinzi na uraia.
Mm. Mm. Ah. Ah. Bwana we.
Sasa kama rais sasa Chama na kitu gani tena? Kachukua mafuadi, kachukua mabeki, kachukua lanzimeni, kachukua viongozi, kachukua washabiki na kipa.
Mm. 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 Mm.
Jamani, Chama baba, Chama.
Ah. Ah.
Hadi mtangazaji mwenyewe anatangaza, sauti imempalia.
Mm.
Chama.
Ah.
Chama, we bro.
Mm. Eh.
Chama, Chama hatari.
Mm.
Sisi Chama atusamehe sana. Tulimkosea, atusamehe sana sana. Bana Chama one love sana.
Ah. Ah.
Hizi hapa za kwako.
Kama kuna mtu alimsema vibaya Chama.
Atusamehe sisi.
Ah. Ah.
Sisi atusamehe.
Sisi hatusamehe.
Mlitenda kosa.
Sisi hatusamehe sana kwa jambo alilofanya Chama.
Mlikuwa mfahamu nyinyi.
Mungu amjalie sana, na ameamua leo mchezo kwa sababu ilifikia hatua Sako, Fili, Saido mipira yote wakipiga pale golini kipa anaisave, akaona mimi si Chama, mpira sio kwangu, namfunga chini afu tobo
Ondoa. Ukitaka mtu ana
kama napiga kama napiga hey. Hivi
Bwana wewe.
half time, dakika ya kwanza tushumuliwa, dakika ya pili, dakika 20, pie pie, mnyama anafanya yake, mnyama anafanya yake, hatari mjomba.
Vibe kama lote. Ukitaka mtu anamlinganisha Chama na mchezaji yote Tanzania hapa unamwambiaje?
Atakuwa ni kama ni shule basi alifeli, alipata 0-0.
Ah bwana.
Sasa kama umefeli sasa utakuwa na kiti mambo kweli? Huwezi kuwa na kiti mambo kweli, tunakuacha kama ulivyo. Na sisi za ndani kabisa tulikataa mabilioni na mabilioni ya matangazo. Tukatia hapa.
Visit Tanzania hii.
Yaani ukivaa jezi manake una haja kuongea wewe kwenu wapi? Unasema tu angalia jezi yangu. Ah, Mtanzania. Ndio maana mama kafurahi sana sana sana. Mimi nimepata bahati kwenda kwa mama. Kabisa nimefurahi sana. Kitu ambacho mmekifanya sije Simba kuchukua jezi kuandika hapa Tanzania na mmeacha mahela ya watu ya mkataba mmeandika hapa Tanzania. Ah, Simba. Ah, Simba mko juu sana. Hatari.
Milioni 5 zimeingia leo.
Mabilioni na mabilioni. Ah, sisi swala la hela mama tumefurahi sana, lakini mama atambue. Kwa sababu mama sio mtu wa mpira sana, ajue kuna la saba, kuna chuo kikuu, kuna sekondari, alafu kuna failures, alafu kuna mtu aliyofaulu kupata AA. Hii ni klabu bingwa.
Eh? Wewe unamaanisha nini?
Mama ajue kama hii ni klabu bingwa.
Eh.
Ukifungua duka Kariakoo, naombeni leo hizi. Ukifungua ofisi Buguruni, ofisi ya Buguruni huwa haina kilemba. Kilemba ni hela ya pembeni ili upate ile frame. Kariakoo mfano unapata frame Kariakoo kwa mwezi ni milioni 2. Unaambiwa milioni 2 mara 12 unalipia ile hela. Lakini kilemba chake ni milioni 50. Kariakoo ndo hapo.
Ah.
Buguruni unaombwa lipia miezi 6. Kwa hiyo lazima ujue tofauti hapa. Huyu wa Buguruni, huyu wa Kariakoo. Sisi ni majiant, club bingwa. Na tuna heshima yetu kubwa sana. Na kama mtu aheshimu Simba na hajui ukubwa wa Simba, basi kwa bahati mbaya hapa katikati alikuwa na muuchizi.
Ah.
Aelewe, lakini kama ulikuwa mzima au unaelewa.
Eh. Bwana.
Simba hatari wewe. Huyu Simba. Huyu Simba. Simba imepasua watu wakubwa hapa. Wakija hapa mpaka nje wanapotea njia, baadaye ndio wanaenda.
Mama ongeze mzigo klabu bingwa.
Kwa mama ongezee fedha.
Mama kwa heshima ya nchi na wananchi, kwa sababu kuna wananchi na wananchi. Wananchi na wananchi. Wananchi ndo sisi ambao ni wapambanaji.
Ah.
Wauza dagaa, wauza nini, wapambanaji. Sawa? Ambao wananchi hawa ndo leo Chama baada ya kutia lile goli ameenda kule kwa watu 3000. Yaani mtu anakula ugali dagaa afu anachukua hela yake anakuja uwanjani. Kwa love. Kwa love yake. Chama kaenda kule kakamwambia wanangu nakubali wanangu.
Bye.
Sasa wananchi unajua kina nani? Wananchi ni watu ambao wanapokea mishahara. Hata kuhama wanahama gari za bure. Maisha yao ni
Ah. Ah bwana, unamaanisha nini? Mbona mimi umeniacha njia panda hapa?
yani ninakusaidia kwamba wananchi ni